Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview na msemaji ama afisa mhamasishaji wa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, na wazungumzia Dar es Salaam Young Africa. Jina langu ni Hamza Fumo na ni Antonio Nugaz ndio mgeni wetu hii leo. Habari yako kakangu?
Safi, niambie ndugu yangu.
Pole na majukumu ya hapa na pale.
Ni sehemu katika maisha halisi ya utafutaji, maisha halisi ya kuitumikia Young Africans. Yeah.
Kwanza tunaenda kucheza game yetu ya leo. Hebu kwanza tuanzie hapa kwenye mchezo wetu wa leo. Tumejipangaje? Tunauzungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu ilifika salama Dar es Salaam siku tatu zilizopita. Kwa hiyo leo tunakwenda kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup ili tuweze kusogea kwenye hatua nyingine tukiwa na ari, hamasa na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba tunapata ushindi kwenye mchezo wa leo, na inshallah tuangalie mambo mengine yatakayofuata baada ya mchezo wa leo, lakini we are here to compete, alhamdulillah. Yeah.
Okay, labda kuna baadhi ya watu wangependa kujua hata kidogo umeupokeaje ujio wa Jerry Muro ndani ya Yanga? Tunafahamu sio kwamba ni rasmi amekuja kazi, kwamba labda ameajiriwa, hapana, ila kutokana na mapenzi yake kwa Yanga amekuja kuleta hamsha hamsha, hamasa hamasa katika michezo kadhaa hivi karibuni mpaka mchezo wa watani wa jadi. Unazungumziaje ujio wake Jerry Muro?
Safi, very standard nzuri. Lakini ajue kabisa yeye ni nani na anaendelea anaenda kufanya ni kipi. Kwa hiyo technically vitu technically hatakiwi kuvisema, hatakiwi kutengeneza controversy ya content ya mfano timu, mwalimu, yani sio kipindi cha kulaumu, ni kipindi cha kuhamasisha. Basi sisi hatuna neno kwa sababu ni mwenzetu, na mimi ni rafiki yangu sana. Nimefurahi kwanza yeye alipokuja kama shabiki sasa kuguswa kuja kufanya hivyo, basi no problem. Na namna ambavyo nafasi yake ya mkuu wa mkoa inampa hadhi ya juu, let's make it happen together, no problem inshallah.
Kuwepo pale kabla yako, labda kuna lolote ambalo sasa unaweza kujifunza kupitia kwake?
Unajua mtu anapofanya kitu anakafanikisha, vipo vya kujifunza na tunashukuru. Kwa hiyo kujifunza atakuwepo na tutaendelea kujifunza na as a human being kila siku tunajifunza. Kwa hiyo kikubwa tuangalie nini kinachofuata. Yes.
Okay, kwa upande wa pili sasa, mara nyingi watu wanapenda kukompiti wewe na Haji Manara, wanapenda kushindanisha na hasa kutokana na timu zenu ni hasimu, tuseme ni watani wa jadi. Leo Manara ameposti picha, lakini katika picha aloposti ya watu wanne na wewe umo, umepokeaje ujumbe ule wa Haji Manara akizungumzia kama vile kwamba watu wanne dhidi ya mtu mmoja?
Sijauona. Sijauona. Na kwa sababu nizungumzie vitu vinavyonihusu mimi. Yaani sinaga muda wa kuzungumzia jambo ambalo halina nini, yani ni very minor things. Kwa hiyo tuzungumze vitu vya msingi. Yeah.
Unazungumziaje sasa mchezo wenu ambao ni mkubwa na unatazamiwa kuwa mkubwa zaidi kwa sababu ni moja kati ya dabi kubwa Afrika, ni dabi kama ya nne hivi kama sijakosea kwa Afrika. Unazungumziaje mchezo wenu sasa dhidi ya hasimu wenu Simba tarehe 8?
Mchezo inshallah, kwanza tujue kwamba tupo kwenye kipindi cha mpito, kipindi cha kujenga timu mwaka huu na mwakani tutakuwa very competitive team compared to any other team in Tanzania. Kwa hiyo na naamini kabisa tutakapokwenda kwenye mabadiliko ya uendeshaji ndio tutakuja na ule mtazamo rasmi na mtazamo halisi wa namna direction ya Young Africans inavyoelekea. Kwa hiyo kikubwa ni tuangalie mechi itakavyokuwa, lakini tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huu, ingawa hapa tuna michezo mitatu kabla ya mchezo huu. Yes.
Okay, labda hizi sare nne mfululizo za kocha mnazipokeaje na labda kuna mipango yoyote ya kuhakikisha sasa mnachomoza na ushindi badala ya sare mfululizo?
Just matter of football na ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo unapokea huku unasononeka. Kwa hiyo naamini kabisa tutafanya vizuri inshallah. Hilo sina shida nalo. Just matter of time tu. Ni wasaa.
Lolote sasa kwa Tanzania?
Tushikamane wana Young Africans, tusiwe na utofauti. Tupo kwa ajili ya kuweka mambo sawa na tupo kwa ajili ya kuweka kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo tuishabikie timu yetu. Yanayopita ni kipindi cha mpito, na naamini hali itakuwa nzuri na tutarudia kile ambacho tulikuwa tunakifanya cha Kampa Morrison, Kampa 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 Kaseke. Yes.
Asante. Ni Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji na msemaji wa mabingwa, tunazungumzia Yanga.